يا مولى، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nikuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment, na usiache kunitafuta kwa simu 0765323307. Ima maudhui ya somo letu la leo, tutaweza kujifunza na kusoma kitu kikubwa sana. Huu ni ukombozi mkubwa sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni naweza kusema ni somo mahsusi kabisa kwa wale ambao wenye matatizo yafuatayo, dhiki zifuatazo, kwa wale ambao wameolewa au wameachwa au wameoa kisha kukatokea faraka isiyokuwa na mafanikio, isiyokuwa na sababu, au hata kama faraka iliyokuwa na sababu. Wakati mwingine anaweza kuteleza mtu kibinadamu kisha ikawa ndio sababu ya ndoa au mahusiano kukatika. Ima mume amwache mke, mke amkimbie mume kwa namna moja am nyingine, au mwanamke anaolewa kisha mwanaume baada ya muda amekaa na mke wake na amezaa naye, wamepata neema ya watoto, anakuja anapata mke mwingine kwa namna moja am nyingine. Mwanamke huyu mpya aliyeingia anakuwa sababu kwa namna moja am nyingine kuharibu na kuvunjika ndoa ya mke wa kwanza. Na hivi ni vilio vya watu wengi. Wanawake wanaachwa baadhi yao na wanaume waliongeza mke wa pili na watatu na wanne, na hali ya kuwa wapo katika hali ya kuzaa na wamezaa na wako na watoto na familia kiujumla. Allahu akbar. Au mwanaume ambaye anaachwa na anakimbiwa na mke wake baada tu ya kuweza kupata mwanaume mwingine ambaye ni mwenye kumdanganya na kumghuri mwanamke na kumwacha mume wake kwa ajili ya mtu mwingine, kisha mwanaume anabaki katika ukiwa, kutaabika, maisha kumpiga, kuwa na msongo wa mawazo na kila kitu kuferi. Hilo linakuwa ni donda kubwa kabisa. Au mwanamke anakuwa na mchumba ambaye amekwisha kuahidiana mwanaume aweze kuja nyumbani kuja kuoa na kuoana, pengine anakuwa ameshakwisha kutoa posa au hajatoa posa. Mahusiano ya uchumba yanakwenda kama kawaida, kisha siku baada ya siku mwanaume anakata na mwanamke anakuwa katika hali ya ukiwa. Hili ni tatizo ambalo limekuwa ni lenye kukithiri. Au namkuta mchumba na mchumba muda mrefu wamekuwa wakisubiriana kwa ajili ya kuishi kwa pamoja na kufunga ndoa, lakini siku baada ya siku mmojawapo amekuwa ni mwenye kutumia gharama kwa ajili ya kumpisha na kumvusha mwenzake kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini siku baada ya siku anakuja kuwa ni mwenye kumsaliti na kumpushi na kumweka pendi kwa sababu ameweza kupata mpenzi mpya. Hakika hii inauma sana. Sasa katika darasa hii, insha Allah, kwa uwezo wake Allah, nitaweza kutoa kiboko na komesha ya hayo yote. Nini utafanya ndugu yangu pale ambapo Allah atakapokuwezesha kufanikiwa kufata haya nitakayokueleza? Hali hiyo utakuwa ni mwenye kuisikiliza na kuisikia kwa wengine. Allahu akbar. Ninayazungumza haya kwa sababu sote ni wanadamu, wote ni viumbe. Watu wamepitia mengi sana katika masaibu kama haya. Hakuna kitu ambacho kinachoweza kuuma na kuumiza katika maisha kama miongoni mwa vitu kama kitu cha picha ya namna hii. Nini na kipi na yapi utafanya? Bismillahirrahmanirrahim. Nitatoa na nitaweza kutoa njia moja matata sana. Wallah, kwa uwezo wake Allah hutoweza kujutia na utaweza na utakuja kufurahia. Haina haja kwenda kwa mtu, wewe mwenyewe ndio utakayeweza kumaliza suluhisho au suluhisho la haya insha Allah.
Fallahu Allahu fashhad, ninayatoa haya kwa moyo mmoja kabisa, kwa dhati ya hali ya juu, kwa sababu wameumizwa walioumizwa. Nimeona na nimeonja radha na uchungu wa maumivu wa mtu aliyeumizwa kwa staili ya namna kama hii, hasa katika ulimwengu huu, ulimwengu wa mapenzi. Bila shaka unaweza kuifahamu na kila mmoja anaweza kuitambua na kuijua Surat Inshirah, Alam nashrah laka sadrak, inayosema hivi: Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hii ni sura ambayo mie nimeweza kuisoma kwa staili hiyo ya taratil. Inasomeka: Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hii sura utaweza kuisoma kwa kumtumia kiumbe Hamalatul Arshi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hamalatul Arshi, utaweza kumhudhurisha Hamalatul Arshi kama ambavyo tulivyoweza kufundisha na kumwelekeza na kumwelekea Hamalatul Arshi. Utamuita na utamuhadithia, utamwambia Hamalatul Arshi, unajua ninakutuma utoke sasa hivi uweze kwenda moja kwa moja mpaka kwa huyu fulani binti fulani au fulana binti fulana, bimaana fulani mzaliwa wa fulani, Jureji mzaliwa wa Halima. Tuna mpango mimi na yeye wa kuoana, lakini Jureji amepata mtu wa kumshawishi. Sasa ninachotaka uweze kwenda moja kwa moja ukamgeuze Jureji, moyo wake Jureji kwangu pekee uwe na haraka mno, ndani ya masiku yasiyozidi 21 mimi na yeye tuwe tumekwisha kukutana na tumekwisha kufunga ndoa. Allahu akbar. Kabla ya kumtuma Hamalatul Arsh, unakaa chini, unachukua ubani zukra, ubani maka, ubani jawi, na utakuwa ni mwenye kuchoma bukhuri hizi ukiwa umeelekea zako kibla. Baada ya kuswali rakaa mbili za sunnatul haja, utaisoma Alam nashrah laka sadrak mara 1313, mara 1313. Kisha ukishamaliza unakuwa kila ukifikisha 100 ni mwenye kusoma ile taukili, ni mwenye kusoma na kutiania. Utatiania na utasema, enye viumbe mliokuwa wepesi sana katika sura hii Alam nashrah laka sadrak, ninataka mtoke kuanzia sasa hivi mwende moja kwa moja mpaka kwa fulani bin fulani. Baada ya kusoma kisomo changu nitaweza kumtuma Hamalatul Arshi mkiwa mnashirikiana naye, yeye kama kiongozi aweze kuongoza na kwenda moja kwa moja kwenda kwa fulani bin fulani. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni zawadi nimeamua kukupa kwa moyo mmoja. Utaniombea dua ndugu yangu, na wale ambao wanahitaji Hamalatul Arshi mtaweza kunitafuta kwa hizo namba 0765 323307. Na insha Allah tumesema Hamalatul Arsh anauzwa kwa bei la 150,000 ya Kitanzania, na tunakusudia kuweza kumpandisha 200,000 kuuza kwa sababu za hapa na pale. Hamalatul Arsh kiumbe bora na kiumbe mwepesi, miongoni mwa viumbe bora na viumbe wepesi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.